Hatimaye jaji wa huko nchini Marekani amemuondolea baba mzazi wa Britney Spears uhalali wa kisheria uliomfanya asimamie maisha na mali za mwanae baada ya Britney kumshutumu kuwa amekuwa akimnyanyasa kwa miaka mingi. Jamie Spears aliteuliwa kuwa msimamizi wa binti yake mwaka 2008 kutokana na wasiwasi juu ya afya ya akili ya mwimbaji huyo. Mashabiki duniani kote wamekuwa wakimuunga mkono kwa kampeni walioipa jina #FreeBritney. Wale waliokuwa nje ya mahakama ya huko Los Angeles walionekana wakishangilia kwa furaha baada ya kusikia habari hiyo. Pia mastaa mbalimbali wameonyesha furaha yao mtandaoni kutokana na hatua hiyo. Hata hivyo, mzee Spears amekanusha kumnyanyasa mwanaye. Usimamizi huo unaojulikana kama conservatorship hutolewa na mahakama kwa watu ambao hawawezi kufanya maamuzi wao wenyewe, kama wale ambao wana matatizo ya kusahau au magonjwa ya akili. Tangu mwaka 2008, Britney hana maamuzi yoyote kuhusiana na fedha zake. Jaji wa mahakama hiyo ameamua kuwa mhasibu wa Britney, John Zabel, ndiye awe msimamizi wa mali zake. Mzee Spears alidai kuwa Zabel hana vigezo vya kusimamia mali za Britney zenye thamani ya dola milioni 59. Matthew Rosengart, wakili aliyeajiriwa na Britney mwezi Julai, alimshutumu mzee Spears kwa kujaribu kujipatia dola milioni 2 toka kwa mwanaye kama sharti la kujiondoa kama msimamizi wake. Cha kushangaza, mwezi Septemba mzee Spears mwenyewe aliwasilisha ombi la kujiondoa. Kwa mujibu wa chanzo kilichozungumza na tovuti ya Page 6, Britney alitokwa na machozi ya furaha baada ya kusikia uamuzi huo.